Hi guys, kama kuna kitu cha kigenius, kama kuna kitu cha akili kubwa tulichokifanya kipindi hiki, basi ni kuchagua tarehe ya maandamano. Hiyo tarehe 29 Oktoba, siku ya uchaguzi mkuu tuliochagua kama siku ya maandamano. Hicho ndio kitu cha akili kubwa tulichokifanya. Yaani katika moja ya vitu ambavyo vitatupa ushindi na tutaweza kuchukua nchi yetu ni pia tarehe tuliyoichagua. Sitaenda into a lot of details why I'm saying that, lakini hii tarehe ndio moja ya sababu tunaenda kushinda. Tuna nchi inaenda kurudi kwa Watanzania. Watanzania wanaenda kupata haki na uwezo wa kuchagua wabunge wao, kumchagua rais wao, kuchagua chama wanachokitaka. Nchi inaenda kurudi kwenye mikono ya wananchi. Wahuni wamechanganyikiwa, na kuambia wamechanganyikiwa, hawalali, wana mtandao wamechanganyikiwa. Tarehe 29 Oktoba. Hi guys, kama kuna kitu cha kigenius, kama kuna kitu cha akili kubwa tulichokifanya kipindi hiki, basi ni kuchagua tarehe ya maandamano. Hiyo tarehe 29 Oktoba, siku ya uchaguzi mkuu tuliochagua kama siku ya maandamano. Hicho ndio kitu cha akili kubwa tulichokifanya. Yaani katika moja ya vitu ambavyo vitatupa ushindi na tutaweza kuchukua nchi yetu ni pia tarehe tuliyoichagua. Sitaenda into a lot of details why I'm saying that, lakini hii tarehe ndio moja ya sababu tunaenda kushinda. Tuna nchi inaenda kurudi kwa Watanzania. Watanzania wanaenda kupata haki na uwezo wa kuchagua wabunge wao, kumchagua rais wao, kuchagua chama wanachokitaka. Nchi inaenda kurudi kwenye mikono ya wananchi. Wahuni wamechanganyikiwa, na kuambia wamechanganyikiwa, hawalali, wana mtandao wamechanganyikiwa. Tarehe 29 Oktoba.